Asante. Kwa majina naitwa Mr. Richard Joseph, natokea Block C, kibanda namba 117. Concern yangu kubwa zaidi sio kuhusu ndani ya soko, ni kuhusu jiji. Kiufupi, nimepoteza furaha, sijiamini na dhorota kadri siku zinazidi kwenda. Jiji walininyang'anya mzigo wangu. Jiji walininyang'anya mzigo wangu. Nimefuatilia zaidi ya mara 20 na kuendelea, sijapewa majibu rafiki zaidi ya kuambiwa mzigo wangu haupo. Sisi wote hapa kutokana na imani ya Kikristo tunaamini kwamba pesa ni jawabu la mambo yote, lakini kama pesa ni jawabu la mambo yote, hauwezi kuipata fedha bila kufanya kazi. Lojiki ya kawaida kabisa. Sokoni tunafanya kazi, tupo kila siku. Mimi nitoka siku ya kwanza soko limeanza mpaka leo na mlipaji mzuri wa ushuru, lakini sokoni watu hawaanzi kufanya kazi asubuhi mapema kwa sababu ya aina ya wateja ambao tunawategemea. Kwa mimi kama mimi niliamua kufanya maamuzi binafsi kama mapema nakojistiri kuja kuchukua mzigo wangu na kwenda nao sehemu yenye population kubwa kwa asubuhi. Nafikiri mwenyekiti shahidi, ushanikuta kadhaa hapa tukakutana. Lakini nimeenda na mzigo na toroli kutafuta shilingi. Jiji saa 2:45 na migambo wao wakaja pale wakachukua mali yangu yenye thamani 420,000 na toroli wakadisapia huko. Nimefuatilia mali, nimefuatilia mali, nimeenda pale na jamani, nataka mzigo wangu. Wanasema mzigo wako hujawa registered. Nikamuuliza, mimi ni mtu timamu mwenye akili timamu na elimu najivunia ninayo, mpaka nimekuja hapa manake najihakikishia kwamba mzigo wangu uko hapa. Kama ni faini nimeshatafuta, nipewe control number nikalipe. Mpaka leo ninapoongea nimeshindwa kuenjoy kile kidogo ambacho nilikuwepo nacho, kwa sababu wamejinufaisha wao na familia zao. Naomba nisaidiwe namna ya kupata mali yangu. Mimi ni mpambanaji, ni mtafutaji ambaye nimeamua kujiajiri baada ya kugundua mifumo ya ajira ni migumu zaidi. Naomba niwasilishe, naomba niwapishe watu wa mada na wachangiaji wengine. Asante mheshimiwa, nafikiri tutafanyiwa kazi swala langu.
Kwanza andikisha jina lako hapo. Andikisha jina lako hapo. Nitoe maelekezo haya moja kwa moja kabla haijaenda mbali. Moja, watu wote wa majiji, majiji yote, majiji yote, msichukue bidhaa za raia. Msichukue bidhaa za raia. Hizo bidhaa ndio ofisi ya raia wetu. Usichukue bidhaa, hata kama ana jambo ambalo linahitaji kuelekezwa kuhusu masuala ya utaratibu, tushughulikie jambo linalohusu utaratibu. Bidhaa yake aachiwe, bidhaa halali alionayo mtu aachiwe. Bidhaa hiyo ni mtaji, tusiwe mitaji ya watu. Huu utaratibu wa kuchukua bidhaa haukubaliki. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wafuatilieni wale waliochukua bidhaa hizo warudishe. Kama wamepotea nazo ni wezi kama wezi wengine. Kama raia amekosea kuwa mahali, bado haikupi wewe uhalali wa kuchukua zile bidhaa ziwe za kwako. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Tusicheze na mitaji. Hii mitaji ni ofisi ya mtu hiyo. Mnakuta mama lishe amepika, si amekaa hapa, si nini nini, anafumua fumua, si beba wali, beba nini. Haya hayakubaliki. Hii ni mitaji ya watu. Hizi ni ofisi za watu. Ofisi lazima ziheshimiwe. Tumesema hatutapiga vita umaskini kama hatutaheshimu sekta binafsi, kama hatutaheshimu mitaji ya watu.
Na mzigo wa huyu kijana watafutwe pale, watafutwe na ijulikane huo mzigo wameupeleka wapi. Kama wametokomea nao wachukuliwe hatua kama wezi wengine. Kuwa ofisi ya jiji haikupi uhalali wewe kupoka mtaji wa mtu, kupoka mali ya mtu. Hiyo mali ndio ofisi yake, ndio mtaji wake. Na tunataka vijana hao waendelee, wapige hatua. Tunataka hao vijana wawe mabilionea. Kwa hiyo nitumie swali hili kuambia na majiji mengine, msichukue mali za raia. Na nitakuwa nafuatilia kila mkoa ninakopita. Nitakuwa natembelea maeneo waliko raia kila mkoa ninakopita. Mama yetu hapendi uonevu. Rais wetu hapendi raia aonewe. Rais wetu ni mtu wa haki. Ndio rais ambapo baada ya kuapishwa alisema hata kama mtu amedaiwa kodi kubwa kuliko inayotakiwa arejeshewe. Wewe unakuwaje huku mtaani mtaani huku unapora mali ya mtu? Hili halikubaliki. Kwa mkoa.